Nadhani wengi tumekiona kilichotokea kwa TFF, Feisal Salum pamoja na Yanga.
Ndio, nimeona kilichoendelea leo na TFF walichapisha barua yao ambayo inazungumzia kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa Yanga. Kusema kweli, Feisal ndio ni mchezaji wa halali wa Yanga since day one. Hata hivyo alivyoenda Dubai bado still ni mchezaji wa Yanga. Yeye alivunja tu mkataba kutokana na kwamba alitumia tu taratibu ambazo zisizokuwa za kinini, za kimkakati. Anachopaswa, wanachotaka Yanga wakae mezani ili taratibu za kimkakati ziendelee. Kwa hiyo ndo maana TFF wakachapisha barua yao na kusema kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, ila isipokuwa Jumatatu ndo tutatoa mwafaka ule wa kunyooka kwamba Feisal kama anavunja mkataba au Feisal bado yuko Yanga atatumikia labda adhabu fulani, labda kama yeye mwenyewe naye kwa upande wao na mwanasheria wao itakuwaje.
Kwa ulivyoona issue nzima ambavyo imeenda mpaka TFF kuweza kutoa kuingilia kati hili swala. Hii issue ni vipi? Inaonekana kuwa issue kubwa ambayo ilishindwa kuongeleka na Yanga na Feisal kukaa mezani kuongea kuimaliza mpaka TFF wakaona waingilie kati.
Ni kweli ukiangalia Feisal Salum Feitoto ni kwamba mpaka anafanya uamuzi wa kutuma kwenye akaunti ya Yanga milioni 112 kwamba hili jambo amelidhamiria kwamba yeye, yani inaonekana kwamba kuna kitu ndani yao. Kwa hiyo sasa alichokifanya yeye baada ya kuituma ile pesa, Yanga waliona ni mtu anayetuma ni Feisal Salum, kwa nini anatuma kiasi cha pesa hivyo? Hata kama mkataba wake unasema kwamba akivunja anatakiwa alipe kiasi hicho, lakini kwa nini hakutumia taratibu? Na sisi Yanga tuna taratibu zetu, tuna wanasheria wetu, kuna mikakati yetu katika management. That's why yeye alivyotumia hivyo akaambiwa na Yanga, bana vipi? Kwa nini umetuma hichi kiasi? Sisi tunakirudisha kiasi, fata nini mlolongo na utakiwa ufatwe nini katika nini? Katika kipengele cha mkataba. Kwa hiyo sasa yeye Feisal baada ya kuona lile jambo lile limeshamiri, yeye akaamua kufanyaje? Kuondoka kambini na kuwa mbali na nini? Na nini na kambi ya Yanga. Kwa hiyo sasa kwa namna moja au nyingine inaonekana pia yeye mwenyewe Feisal anataka kuondoka kwa gharama yoyote. Endapo hata kama kwamba Yanga wakishinda hiyo kesi, alafu Feisal akaamua cha kuamua kwamba bana mimi niko tayari kwa lolote, iwe milioni 200 iwe milioni 300 mimi nitalipa. Inaonekana kwa namna sakata linavyoenda, Feisal naona atafikia kwenye mpingo huo, kwa sababu hata akisema kwamba amekuwa kwamba ni mchezaji wa Yanga yuko halali na anaruhusiwa, anatakiwa rudi kambini, yeye Feisal atakuwa na mapenzi tena na Yanga na anaweza akakataa. Na pia hata licha hivyo ukiangalia pia hata sasa hivi wapenzi wa Yanga washamtoa moyoni, na ukiangalia wao tena washasema basi hata akiondoka hamna nini, hamna shida. Kwa hiyo hiyo kwao itawaletea sintofahamu ka moja hivi namna moja au nyingine.
Ukiangalia vile issue ambavyo inakwenda, TFF wametoa hiyo barua ya kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, bado ana mkataba na Yanga. Lakini kwa Feisal bado hajaonyesha mapenzi kama anataka kurudi Yanga. Mkataba una mawili, kuna kukaa mezani na kuzungumza. Je, kwa unavyoona mwendo unavyoona upo hapa, Yanga wako tayari kukaa mezani na Feisal mradi kuhakikisha Feisal anaenda kuanza maisha sehemu nyingine?
Ni hivi tungoje niwatoe wasi kitu kimoja kinachopaswa kufanywa sasa hivi, kwa sababu mchezaji mwenyewe ameonyesha kwamba nia anataka kuondoka. Kinachotakiwa tu Yanga, sawa, yule ni mchezaji wao wa halali. Kinachotakiwa Yanga wakae chini na Feisal, kwa sababu inaonekana kwamba katika kuboreshewa yeye contract yake hapo kulikuwa na mitafaruku kidogo. Yeye labda alitaka kuzidishiwa na Yanga, labda maybe walimwambia subiri, labda msimu ujao tunaweza tukakuzidishia. Yeye akaona kama ameshushiwa thamani fulani. Lakini nao washauri Yanga, wachezaji wapo wengi, wachezaji wapo wenye thamani ya Feisal, wachezaji wazuri wapo wenye thamani ya Feisal. Kwa hiyo wanachotakiwa wao waachane naye tu Feisal, watafute mchezaji wengine, wapo wazuri. Lakini wanachotakiwa wao wafanye, wakae naye chini, wataje kiasi ambacho wanataka kumuuza Feisal, aidha kama kwa kuvunja mkataba kwa hela yao wanaoitaka wao Yanga, wamwekee masharti yao Feisal. Akiweza kumudu kulipa sawa, asipomudu anatakiwa baki mpaka msimu fanyaje uishe wa nini wa hii ligi. Kwa Sababu zimebaki takriban mechi 12 kama sijakosea 11. Kwa hiyo ni mechi, niseme sio mechi nyingi sana. Kwa hiyo sasa wao wanachotakiwa nini Yanga ili wasipate hasara kwa pande mmoja au mwingine. Wao tu kesi ikishinda, wao wakae chini na mchezaji wao. Kama yeye hata kwa sababu hata akisema wamzidishie maslahi, sidhani kama yeye atakuwa ameridhia kwa jambo hilo. Kwa hiyo kinachotakiwa wao nani Feisal Salum wamwekee tu vipengele vyao, bana unataka kuvunja mkataba, fuata taratibu zetu ziko hivi. Taratibu unatakiwa labda ulipe milioni 300, 400 ili kuvunja contract yako na mshahara wa miezi mingapi, then sisi tutakuachia uende hiyo timu ambayo inakutaka. Na pia kumshauri kwamba nani Feisal hata kama akiondoka Yanga, yeye anapaswa aende timu za nje huko ili aweze kukuza kipaji chake na kuboreka zaidi kuliko kuja tena kwenye timu za ndani.
Wapo ambao wanaamini kwamba Yanga ilitakiwa isifanye mambo yote haya kwa sasa hivi. Yaani ilitakiwa wambrace tu kijana akaendeleze maisha yake sehemu nyingine, lakini mambo ya kupelekana TFF, mambo mara kufanya hivi makesi wanasheria, ni mambo ambayo kama wanataka kumdidimiza kijana tena stay kumove sehemu nyingine. Hii unaionaje?
Wanachokifanya Yanga sio kama ni kosa. Yanga wamesimama kwenye mstari wa haki kwa sababu mchezaji Yesi amevunja mkataba kwa kuto kufuata protocol. Wanachokifanya Yanga wamefuata nini ile nini mkakati unavyotakiwa ili isije kuwatokea kama Bernard Morrison wakaja wakapata faini na nini. Kwa hiyo wao wanachokifanya wamefanya haki ya kwenda kwenye TFF na kuwasilisha malalamiko yao, na kweli TFF wamesikiliza, wameyapima, wakaangalia na wakayapima. Kinachotakiwa tu ninachotaka kusema kwamba haki tendeke. Isitendeke tu kwamba sawa Feisal kapelekwa kule alafu kukaa kuonekana kuna mambo ya nyuma ya pazia kafanyika. Ujue dunia sasa hivi haina siri. Kitu chochote unachotaka kufanya, everything kinaweza ku happen saa yoyote na kikaonekana. Whatever kwamba uko wapi, whatever umetumia simu, whatever umetumia nini. Lakini wao wanachotakiwa wasimamie haki yao. Wao wamepata haki kumpeleka Feisal, ni haki kule kumpeleka Feisal, sio kama wamemng'ang'ania, ili wao wapate solution. Solution ikoje? Kwamba Feisal, sawa, wewe umetaka kuondoka, sisi mkataba wetu unasemaje? Kipengele hichi kinasema unataka kuvunja mkataba, unatumia, tunataka utulipe wewe labda maybe milioni 300. Ndio hicho wanachokitaka Yanga. Lengo lao Yanga wakishaachana na yule mchezaji waachane kwamba tumeachana kihaki na nini na zile nini mikataba au nini zile mbinu zimefatika. Kwamba njoo tukae chini, tumeelewana, unataka kuondoka sawa, tupe kiasi fulani au timu unayokutaka tulipe dau fulani, utavunja mkataba wako, tunaachana na wewe.
Utavunja mkataba wako, tunaachana na wewe.